Unajua ni rafiki yangu mahusiano na Chris. Lakini toka mahusiano yetu alivyoanza mpaka leo sijafanya naye tendo lolote. Na kila nikijaribu kumwambia mwenzangu ananiambia yeye anasoma mpaka amalize shule ndio then tufanye tendo. Najaribu kuangalia kwamba ni kweli ananiambia vile ananipenda kweli au kuna mambo mengine anifanyia.
Unadhani alichokifanya amekosea? Yuko sahihi Catherine. Kathy anakupenda. Nisikilize Chris. Muda mwingine unapomsaidia mtu, jaribu kumsaidia kwa moyo mmoja. Tumia akili. Kathy anakuhitaji.
Sawa, unaweza tukawa unatoa msaada alafu mwisho wa siku wengine wakaja wanachukua tu bure. Kwa hiyo ndio maana na wasiwasi sana kuhusu hilo.
Unapoamua kumsaidia mtu kitu, msaidie kwa jambo hili. Vuta subira kijana.
Basi sawa, inabidi nisikilize ushauri wako na pia ushauri wake pia. Nafikiri ni siku bado chache tu zikiisha nitakuwa naye.
Hapo umenikosha vizuri sana. Kuwa na subira.
Sawa sawa.
Hebu nipishe nipite.
Naomba unisikilize basi.
Devi, nipishe nipite.
Catherine, naomba unisikilize basi.
Ongea.
Kwani tatizo ni nini Catherine mpaka unanifanyia hivi?
Kwani wewe hujui tatizo nini? Tatizo wewe king'ang'ania.
Unajua hunitaki. Hivi unafahamu kwamba Chris hakupendi? Unaumiza moyo wangu. Mimi ndo mwenye mapenzi ya dhati kwako Catherine. Nakuonea huruma sana.
Sikiliza nikwambie. Unayeumiza moyo wako ni wewe mwenyewe. Nimeshakwambia sikupendi, sikutaki. Nampenda Chris na ndo mchumba wangu na ndo atakayekuja kunioa, ndo mume wangu.
Okay, naomba unisikilize kwa makini.
Usinishike sasa, kwani lazima? Wewe ongea.
Catherine. Nadhani Chris anakupenda, sio?
Ananipenda sana.
Hamna shida. Ila ipo siku utajua ukweli.
Nimemaliza. Mbona unakuwa sio mwelewa? Ndio nishakwambia. Sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Nampenda Chris.
Hawa. Jambo linanisumbua sana. Mimi namhitaji Catherine. Hebu jaribu kunisaidia kwa hili.
Ah, haiwezekani kweli.
Kwa nini isiwezekane na kati yule ni rafiki yako Hawa?
Sawa, ni rafiki yangu lakini haitowezekana.
Kwa nini?
Kwa sababu Kathy ana mchumba wake.
Fahamu mwanamke kwa mwanamke huwa hawapishani. Hawa, nipo tayari kukupa kiasi chochote unachokihitaji, lakini mradi nipate tu Catherine. Naomba unisaidie kwa hilo.
Ah, haiwezekani kweli.
Hawa, usiseme haiwezekani Hawa. Yule ni mwanamke ana madhaifu pia Hawa. Unataka kuniambia Chris alimpataje kama haitowezekana?
Afu Kathy mchumba wake si ndio rafiki yako wewe jamani?
Ha, mimi najua mkono mtupu hapo. Fanya mambo.
Sasa hivi unanitia majaribuni.
Hiyo ni advance. Utakapompata utapata nyingi zaidi.
Shoga yangu.
I say, hapo ndo nakuja kuamini mshamba sio lazima atoke kijijini. Unaweza kazaliwa mjini na bado ukawa mshamba vile vile. Bro, kweli wa kufanya hivi? Yaani sikutegemea kwamba kwa utu uzima na akili na ninavyokuchukulia wa ujanja, leo hii wewe unajua kufanya jambo kama hili. Unamsomesha mwanamke? Ah, brother, nakwambia utapotea. Mwanamke asomeshwi. Alafu sasa kinachokuja kunichanganya zaidi, atagusa.
Yeah. Kwa sababu na malengo naye. Ningekuwa na lengo la kumchezea, ningemgusa tayari, ila na malengo naye kwamba anapomaliza chuo just nitamuoa.
Haya. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe unajiona unamsomesha na unaamini kabisa atakuwa na wewe. Lakini blaza, hata kwenye vitabu vya dini vinazungumza, tunamuona Delila alimsaliti Samsoni, tunamuona Hawa pia akamsaliti Adam. Wewe leo hii mwanamke sio mtu wa kumtegemea sana. Mimi nakuahidi blaza, ninayoongea haya hapa leo tu utakuja kuyakumbuka.
Sikiliza, hayo ni maamuzi yako. Na kama pesa napoteza mimi, hayakuhusu. Lengo mimi nimekwambia malengo yangu ni yapi, mimi na Kathy. Kwa hiyo kama unaona mimi nakosea, basi ni matatizo yangu. Sawa, wewe furahi, lakini jinsi malengo tuliyoweka najua sisi tumeweka malengo gani. Ila elewa kwamba hayo kote ya zamani yaliyopita. Sasa hivi maisha mapya.
Blaza, mimi najitahidi kwa sababu wewe ni kijana mwenzangu. Wewe ni kama mimi na mimi kama wewe. Sasa unapozidi kupotea mimi lazima niumie. Blaza, ungeendelea kutafuta maisha sasa hivi. Maisha ya kusomesha chumba, wangapi wameshalizwa?
Wewe kama unaamini hivyo, amini hivyo. Lakini ukweli kama ndio hivyo nilivyokuambia. Na kama pesa natoa mimi wala sio wewe.
Blaza.
Kwa hiyo kama nitakuwa nafanya lolote basi ni mimi, ni pesa zangu. Mimi ndio nilichoamua niko.
Yaani wewe unamsomesha kutoka hapo mpaka anakwenda kufanikiwa. Akifika chuo atakutana na wanachuo wenzie. Yes no, yes no, wewe leo Kiswahili wapi na wapi? Yaani yeye atakuwa juu, wewe chini. Uliwahi kuona wapi wanawiana?
Ni wai basi. Baadaye utacheki.
Haya bwana. Wajinga ndio wali wao. Haya bwana, poa. Ila wajinga ndio wali wao.
Mimi nimewaita hapa kwa jambo hili. Jambo moja. Hili jambo linanichanganya sana. Linaniumiza sana. Okay. Chris mnamfahamu?
Ndio.
Udemu wake Kase mnamfahamu pia?
Catherine. Ndio.
Sasa sikilizeni.
Hebu Chris yupi?
Chris huyu huyu rafiki yangu. Nimetumia kila mbinu nimeshindwa. Na ndio maana nimewaiteni nyinyi hapa, naamini hamtoshindwa kitu.
Pesa ipo?
Kuhusu pesa hilo halina tatizo kabisa. Ondoa shaka.
Mimi nafikiri kazi yako tunakwenda kuifanya.